Saba. Mimi saba katika kitabu cha Yohana huthibitisha uungu wa Yesu Kristo na ufunua asili yake. Mimi saba nilikuahidi nikasema nitazifundisha. Baba, asante Mungu kwa neno lako. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana yuko tayari kupokea kutoka kwako. Naomba unitumie kama chombo chako katika jina la Yesu. Roho Bwana, tuwatamie na utufundishe kupitia jina lako Kristo Bwana wetu na Mwokozi, tumeomba, amen. Unajua, ninapofundisha somo hili, wale waliosomea sheria na wanaosimama katika mahakama, mahakimu, advocate, mtu kama ana kesi, na nimejaliwa mimi kwenda mahakamani nilipopata ajali, aliyenigonga akafa. Sasa kwa kuwa wote tulikuwa tunaendesha, mimi nilisalia, lakini mimi ndio nilikuwepo. Walisema marehemu ashtakiwi. Kwa hiyo nilisimama kizimbani, sikuwa na advocate. Lakini nilichojifunza, unahojiwa pale mahakamani, na unapohojiwa yale maneno unayotamka yanaweza yakakuweka huru au yanaweza yakakufunga, kauli unazozitoa. Kwa hiyo ninapofundisha mimi saba, maanake tunataka tuangalie Yesu Kristo, kwamba lugha alizozitumia, maneno aliyoyazungumza yanamfunua wazi kwa msomaji wangu uliye mahali hapa kuona Yesu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Eneo la kwanza katika mimi saba tunaangalia mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima inapatikana katika Yohana sura ya 6. Anaposema mimi ndimi chakula cha uzima, maanake tunamuona Yesu katika mimi hiyo, yeye kama mtoshelezi. Yeye ni mtoshelezi kwa kila anayekwenda kwake. Unajua chakula kina kazi ndani ya maisha ya mtu. Tunapokula, wataalamu wanatuambia sasa mimi si mwanasayansi sana, lakini chakula, na wengine ambao wanakula kuganga njaa, si ndio? Lakini chakula ndicho kinachofanya mwili, si ndio? Ndicho kinachotufanya tuishi katika mwili huu. Sasa chakula tunachokula kinaweza kikakututia nguvu. Chakula tunachokula wakati mwingine ndicho kinachojenga mwili wetu na kutuwezesha kufanya kazi tunazofanya. Lakini chakula ambacho Yesu anakitoa kinaonekana ni chakula ambacho ni cha kiroho, ni cha kiakili, ni cha kimwili pia. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Hiki chakula anachotoa Yesu kinaleta uzima ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya ufahamu wako, ndani ya mwili pia. Na anasema chakula ninachokitoa ni cha uzima, kinaleta uzima. Hiki chakula hakileti uzima wa mwili tu, kinaleta uzima katika ulimwengu wa roho, yani uzima wa kiroho. Kwa hiyo Yesu anaposema mimi ni chakula cha uzima, tunamuona yeye kama mtoshelezi wa kila kitu. Anasema mimi, mimi. Sasa umuone kama Yesu ni mwana wa Mungu tu, anaposema mimi anamwakilisha nani? Maana inawakilisha uungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Inawakilisha uungu wake. Yeye ni chakula cha uzima. Kila anayekula, kila anayekunywa kwake hataona kiu na shauku nacho. Ukienda kwa Yesu, shauku zako zote Yesu anazitosheleza. Yesu anazitosheleza. Ukienda kwa Yesu, kila unachohitaji Yesu atakikamilisha. Wewe kazi yako ni kumwamini katika maisha.
Mahitaji yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ya pili, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yohana 8:12. Ni nuru ya ulimwengu. Nisomee. Yeye ndiye anayeangazia watu wote, na anasema anayenifuata hataenda gizani kamwe. Nuru ya ulimwengu sio ya Tanzania tu, sio ya kabila fulani, ni nuru ya ulimwengu. Yeye anayemfuata hataenda gizani tena. Kwa hiyo Yesu ndiye nuru kwa kila anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Yesu anatutia nuru. Tulimwona kule katika Yohana sura ya 3 kule, ile Yohana sura ya 3 kule anasema yeye kama nuru. Yohana 5 nakumbuka kule. Yeye kama nuru anasema, Yohana 1 ile moja anasema yeye, Yohana 1:4 anasema yeye ndiye alikuwa akimtia nuru kila mtu akija duniani. Ndiye aliyewatia nuru wanadamu wote. Ndiye anayewatia nuru wanadamu wote. Ndiye anayeleta akili kufanya kazi. Ndiye anayeleta kupambanua dhambi. Ndiye anayeleta kuona hiki ni kibaya. Ndiye anayeleta kuona hiki ni chema. Niachane na kibaya, nifuatane na chema. Yesu ndiye anayeleta nuru. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ulimwengu wote unamhitaji Yesu. Yesu alitoa uhai wake kama mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anayetuchukulia mambo mengi tunakosea, mambo mengi tunaharibu, lakini yeye ni mchungaji ambaye ametoa uhai wake ili kila anayekosea yeye akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mchungaji katika Agano la Kale, yeye alikuwa anatafuta malisho, anatafuta chakula. Anaposema mchungaji mwema, nenda katika kitabu cha Zaburi 23, Biblia inasema mimi Mungu ndiye mchungaji. Yesu anajifunua yeye ni Mungu achungaye, ni Mungu anayechunga. Popote unapokwenda, Yesu ana uwezo wa kukuchunga, Yesu ana uwezo wa kukulisha, Yesu ana uwezo wa kukupa kila kitu unachohitaji. Yesu hawezi akakuacha. Yesu atakuwa na wewe. Yesu atakuwa na wewe kwenye shida zako. Yesu atakuwa na wewe. Sema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, maana wengine wanadanganya, lakini yeye aweza akadanganya. Anachokisema ni kweli, alichokiahidi kilitimia. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mwema, nakupenda Bwana Yesu, maana kama sio yeye nisingekuwepo, kama sio yeye usingekuwa mahali hapa, kama sio upendo wake tusingekuwa mahali hapa. Ni upendo wake umetuokoa, ni sadaka yake ya hiari ya upendo imetuweka mahali hapa. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu na vigelegele. Anakutana na mtu mmoja anamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari 25. Kifo, Yesu kifo alikikamata, Yesu mauti ameikamata, Yesu mabaya ameyakamata. Yeye unapokufa anasema utafufuka. Unanielewa? Amwaminie yeye ajapokufa atakuwa anaishi. Mwambie mwenzako, mimi si wa kufa, ni wa kuishi. Unaona? Hiki ndicho kiburi chetu tuliokoka, lakini kiburi kizuri. Yaani hapa ndio tunamgomea shetani hapa. Anasema unaondoka, unasema siondoki kwa jina la Yesu. Maana yeye ana uzima. Anasema unakufa, unasema sifi kwa jina la Yesu. Ninaendelea kuwa hai. Mimi na mtangazaji mmoja huwa akisemaga hivyo, namwangalia mimi Godfrey Mwanga. Haleluya. Kuna bwana mmoja aliyeeleza mimi, yaani kama alikuwa amesema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yaani uzima uko ndani yake. Anayemwamini uzima uko ndani yake. Anayemtumainia uzima uko ndani yake. Anayemtegemea uzima uko ndani yake. Kaa ndani ya Yesu. Haleluya. Yesu ana uzima. Mwambie mwenzako Yesu ana uzima. Kaa ndani ya Yesu. Yeye Kufa